Yes, ni baada ya muda mrefu tu CEO wa Kirubi Soshi Nyagomeni alikuwa hajaonekana kupitia kamera za Alobo Vibes TV. Kwa siku ya leo tumeona ni vema tuje tupige naye mastori mengi sana. Kwa hiyo endelea kuwekeza muda wako kupitia exclusive hii hapa, utaendelea kufaidi vitu vingi sana toka kwa Mr. Nyagomeni kama Nyagomeni. Mwanangu ni aje?
Fresh.
Mzima lakini.
Ya, namshukuru Mungu.
Shezi zinaenda.
Zinaenda.
Mwendo wa mask.
Hamna, nimeamua tu kutupia leo hivi.
Kabisa.
Yeah.
Ya kwanza nikupongeze sana kutokana na jitihada zako, na hii hapa inadhihirishwa wazi na wimbo wa mdogo wetu Janja Nesto ambao unaenda kwa title ya Piskali. Kwa sasa hivi ina siku kama 10 hivi kwenye mtandao wa YouTube. Imeshawekeza zaidi ya watazamaji 9,000. Ni kitu ambacho watu wanaendelea sana kukipongeza, lakini pia ni kipi ambacho labda ungetamani kuongea kama kauli fulani hivi ambayo unaweza labda kuwa unawapongeza wale watu ambao wamesupport kama mashabiki na kutokana na mapokezi ya wimbo?
Mingi kubwa kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kila nikipanga plani zangu huwa zinafanikiwa, na unajua sisi ni wasanii, lazima tupangilie huyu msanii kwa kipindi fulani anatakiwa afanye hichi afanye hichi. Na ukiona watu wamekipokea vizuri inatakiwa umshukuru Mungu kwa sababu sisi tuna plani mpaka tufanye yale mapokezi. Kuna wengine wana plani mapokezi yao vile. Kwa hiyo kikubwa sisi tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatupendelea sana, na mashabiki zetu wa Kibembe waga wanapendelea sana Kirui. Mimi niseme tu Kirui waga ni chama la Bembe. Kwa hiyo kubwa namshukuru Mungu, nashukuru mashabiki zangu, mashabiki wote wa Kirubi Soshi kwa kumsupport Janja Nesto. Nafikiri bado ngoma inazidi kukimbia kwa sababu ni ngoma nzuri na tena promotion ilikuwa kali. Kwa hiyo kubwa tunaendelea na wasubirie mangoma mengine yanakuja. Yeah.
Yes, ukubwa wa Nyagomeni pia unadhihirishwa na wimbo wa Pisikali. Pisikali pia nayo imechangia kuona dogo letu Janja ambaye ni newcomer anaendelea kupambana pia na wasanii wengine ambao kidogo ni wakubwa zaidi. Hii pia kwa upande wako unakuwa unaizungumziaje labda?
Unajua ukiwa Kirui ushakuwa mkubwa. Hata ukiwa new kama lakini ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo kikubwa watu wanashindwa kuwa kwenye zile nafasi zao kwa sababu unajua Kirui inakuwaga ikiwa tu msanii uko kwenye Kirui lazima wewe una kitu ambacho unajihisi kwamba ule dogo ni mkubwa zaidi yako. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wasanii ambao wanajishindanisha na Janja, wao wanaamini Janja ni mkubwa kuliko wao, wakati wao ni wakubwa kuliko Janja. Kwa hiyo nafikiri Janja kinachompeleka sana ni ule ukubwa wa Kirui. Ya, kwa kikubwa ile hii taasisi tulivyoitengeneza huu ukubwa wake ndio unafanya wengine washindwe kuelewa kwamba huyu ni msanii sio Kirui. Kwa hiyo wanajumlisha wakimwona Janja Nesto wameona kama wamemuona Nyago. Kwa hiyo kubwa mimi niseme tu kwamba ni nafasi tuliyoitengeneza na sishtuki kuona vile kwa sababu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevitengeneza. Yeah.
Moja kati ya comment ambazo zimefurahisha watu wengi sana kwenye channel ya Kirubi Soshi hii hapa ilipatikana kwenye wimbo fulani wa dogo Janja Nesto. Kuna mtu fulani ambaye alikuja akakomenti pale kwamba hii ni WCB ya Kibembe. Pia kuna wale ambao wanajiuliza kwa nini Nesto hasiwe na account yake kwa kuwa ni lebo na sio band.
Nesto bado tuko kwenye harakati za kumpromote na ile channel ya Kirubi Soshi iko pale kwa sababu ya kuwaaminisha kwamba watu huyu naye ni msanii wa Kirui. Baada watu wakishaamini kwamba ni msanii wa Kirui ndio atatoka pale anafanya. Na tena uelewe kwamba tuna ni albamu ya Bembe to the World, na ukishaacha albamu zote za Kirui huwaga ziko kwenye Kirui. Ukishamaliza albamu ndo ataingia kwenye harakati za kuachia kazi zake yeye mwenyewe. Yeah.
Yes, lakini pia labda watu wangetamani kujua maana video ni kali, lakini pia ni gharama gani ambayo labda imetumika au ni pesa shingapi ambayo imetumika pale kwenye kuhakikisha wimbo unakaa kama jinsi tulivyouona na watu wanaendelea kuappreciate video.
Yeah, ile video kwa kiasi ilichonigharimu, imegharimu kiasi kikubwa kwa sababu mna mavazi, wanawake wote wamevaa mavazi ambayo ni sare, vitu vingi. Kwa hiyo mimi siwezaki sana ile kutaja, unataja kwamba na hela kadhaa. Unajua kuna watu wanaweza kusema wanataka wafanye kitu kama kile, lakini ukija kusikia gharama, mbona kubwa sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikaweza kufanya vile. Kwa hiyo kikubwa tu tuache tu watazamaji na wengine wakitaka kujaribu kufanya wafanye. Kikubwa tu tuwe tunawekeza kwenye kazi zetu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho nakiona kwenye video afu unasema kwamba da hapa nani Spy katisha sana?
Ni kile kipande cha mwanzoni kile. Kile dogo yuko shambani na demo nilikubali sana. Yeah.
Yes, yule demu Vixen ilikuwaje, ulimpataje yule? Maana kidogo naye ameonekana amefanya vizuri pia, madoido mengi na nini. Ilikuwaje connection ya kumpata kwa upande wako?
Aliyesimamia ile swala la mwanamke ni Bobu. Unajua Bobu si bado kijana, bado anatongoza watoto kwenye ile kwa harakati za kutongoza tongoza. Nadhani mimi kwenye kikao cha kundi ndo lazima tunataka tupate demu ambayo ni tofauti na mademu ambayo ashafanya fanya sana. Kwa Bobu ndo akaa kama anampendekeza. Kwa kuna demu fulani tukimcheki inaweza kufanya. Ndio ikawa kama hivyo na ndo akaa ule demu akapatikana tukafanya. Kwa hiyo kikubwa Bobu ndo alisimamia sana mchakato wa yule demu. Yeah.
Tuongee sasa kama washikaji. Kwa nini Nyago unakuwa na ile hali labda ya kuandaa content zako au kuandaa sherehe zako au hafla Pale unaposikia msanii mwingine anaandaa hafla yake, unaona kama inakaaje? Inakaa poa?
Sijawahi kuandaa alfa, sijawahi kuandaa tukio kwa sababu mtu mwingine kaandaa. Ila watu ndo wanaandaga tukio wakinisikia mimi nimeandaa. Sasa kile kipindi ambacho ya kwangu ina trend kuliko ya kwao, ndo wanaanza kama ile kujiminyaminya, yani yeye amekuja kuniingilia kwa sababu ameona kwamba ya kwangu imekuwa tukio kubwa. Kwa sababu mimi sitegemei media mzee wangu. Sawa, ijapokuwa media na zenyewe zina mchango mkubwa kwetu, lakini sitegemei media. Wao wanategemea media, ndio maana kila siku wanakuja kulalamika kwenye media. Utanikuta mimi nakuja kulalamika kwenye media. Utanikuta mimi nalalamika. Kipindi cha mimi kulalamika kishapita na wakati mzee wangu. Sasa hivi akina Janja, akina Bobu ndo kulalamikia. Lakini mimi huo muda ni sina tena huo muda mzee wangu. Mimi nilipofikia ni muda tu wa kufanya tu kazi, kazi zangu ziongee. Kwa hiyo kubwa mtu akiwa anakuja unalalamika nini mimi huyu na nini, niliona interview yenu mlifanya na Diki analalamika tu kwamba ananiingilia kwenye nini, kwenye tukio langu.
Tukio
Sasa Diki ana tukio ni la kunitisha mimi. Ameenda kuweka walevi pale eti una tukio, ni tukio lile. Walevi mmekaa tu mmejikusanya timu la walevi. Mmegharimu pombe za 300,000 na niambia tumefanya tukio. Utakuona kama una akili sawa mzee wangu. Pombe za 300,000 umeweka walevi mle ndani kama 300,000 ambao inatumiwaga tu. Bana hiyo utakunywa tu soda. Kachukua walevi na viti shetu kaweka tu na sherehe eti after party. Huo ni ujinga mzee wangu. Mimi ninavyokuelekea ndio unavyokuelekeza.
Kwa ni sherehe ya kusherehekea na nilima mapokezi
Hauwezi ukafanya sherehe ya walevi.
kabisa.
After party iko wapi sasa? Unajua maana after party? Kwa hiyo tusio tunafanya vitu vya kuiga, yani tunafanya kitu ambacho hatujui tunafanya nini. Kwa hiyo kikubwa vyote vinatengenezwa kwa sababu ya kunikomoa mimi. Huwezi ukanikomoa. Yaani katika ukiwa msanii wa hapa huwezi kunikomoa. Yaani ukitoka huku mingia hapa basi umekuwa chini ya Nyago hivi. Kwa hiyo sasa ukitaka tu nikomoe mimi unajihangaisha bure. Mimi sinaga ile yani mimi ni eti tutengeneze kitu ambacho tamuua Nyago. Brother mimi unajua nishapambana vita vingapi?
Kabisa.
Vingapi na niko bado niko hapa. Mimi toka nimetoka mzee wangu, toka nimeanza mziki huu.
Kabisa.
Hakuna mwaka ushasikia eti Nyago amezima, Nyago amefanya, hautosikiaga hilo neno. Labda Mungu mwenyewe, sio binadamu mwenzangu pange mipango eti kwamba hapa ndo naenda kumpoteza Nyago. Hiyo inawezekana kwa sababu unajua nini? Mimi nina akili nyingi ya huu mziki kuliko hao. Mimi sio mwimbaji sana. Ila mimi ni mwandishi sana. Mimi ni mtu ambaye nafikiria mziki sana. Mimi sikupita kwa yani mzee wangu. Eti kwamba unategemea sauti za kwao uzisikie kwa Nyago. Ya, utanikuta hizo hivyo vitu brother. Lakini ukija kwenye mangoma ambayo ataiti mtaani, njoo yoyote anayekuja atajua kama mimi nilifanya nini. Kwa hiyo kubwa tusiwe tunalazimisha vitu ambavyo hatuviwezi. Eti kwa sababu aliingia kwenye tarehe zangu, mimi niingie kwenye tarehe zake. Tarehe zipi sasa niziingie? Kwa hiyo kikubwa asiwe na malalamiko mengi akiona vitu vyake vinafeli. Eti kwamba mimi ndo nimesababisha yeye kufeli. Yeye afanye mambo yake, awe na uhuru. Mimi kama na ratiba zangu na uongozi wangu, mimi siwezi nikafelisha vitu ambavyo nimevipanga kwa sababu ya fulani. Alafu apunguze kuongea, ajue tumemsaidia.
Umemsaidiaje sasa?
Yeye ajue tumemsaidia. Yaani ajue tu tumemsaidia.
Kabisa.
Yaani awe naelewa anaongea hivi lakini huyu mtu alinisaidiaga. Unajua kwenye maisha ukiwa naelewa kwamba fulani alinisaidia ni vizuri. Yaani usio tu kwa sababu mimi niko hivi, uwe unajua kama fulani alinisaidia. Hii itakusaidia sana, sana tu. Kwa hiyo kikubwa ukiwa usamini mchango wa mtu yote inakuwa ni vibaya. Sababu mimi na uongozi wangu tulikuwa kaa chini tushushe ile mbembe. Ile ingepiga chini kabisa.
Na pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa special ambavyo vimenileta hapa. Inakuwaje ndugu yangu namiliki copyright ya ule wimbo? Ilikaje, labda ni makubaliano au?
Ana hatimiliki ya mbembe. Ana hatimiliki ya mbembe. Ana hatimiliki ya mbembe.
Kabisa. Miliki unayo wewe.
Ya ana hatimiliki. Ndio kitu anatakiwa kijue. Ana hatimiliki ya mbembe. Nisikie eti oh nitaishusha audio mark, unishushie ngoma au nipoteze na account. Lakini watu wananichukuliaga kawaida sana. Kwa hiyo tulikuwa na mpango kabisa wa kushusha mbembe. Tukaiacha kwa sababu ya mdomo wake. Tukasema acha tu tumwache, tumsaidie tu hivyo. Kwa apunguze mdomo, mdomo utamponza. Apunguze mdomo, ile kuongeongea sio vizuri, yeshakuwa mtu mzima. Sasa hivi ana mvi Diki. Mwangalie vizuri ana mvi. Kwa hiyo ana heshima, a respect ya watu ambao wamemsaidia. Yaani ukisaidiwa na mtu heshimu msaada wa mtu. Unajua kunisikia mimi nimeongea vibaya, lakini ukiona ninaanza kuongea vibaya ina maana mtu anataka niguse sasa. Kwa hiyo ukitaka kunigusa mimi ni mwongeaji sana, sana tu. Kwa heshimu kitu ulichofanya na mtu. Heshimu nafasi uliyopewa na mtu. Yeah, hiyo itakusaidia sana. Kwa sababu mimi Nyago sio yeye tu nilimsaidia. Ni wengi. Na wengi wanaipata kichwani lakini yeye anaona anapitiliza. Yeye anapitiliza. Hawezi kushindana na Kiruye. Toka atakavyoanza muziki wake, toka yani afanye vyovyote hawezi kushindana na Kiruye. Kabisa yeye aliweke kichwani. Hawezi kushindana na mimi natumia simu ambayo niliwahi kutumia miaka ya nyuma sana. Ndio uje kushindana na mimi. Simu ambayo hata Janja Nesto haitumii, wewe ndio unaitumia unaje kushindana na mimi.
Kabisa.
Mimi naona kama tunakuwa tunayeyushana.
Unavaa jinsi za zamani zamani unakuja kushindana na mimi. Yaani kuna vitu vingine mpaka nacheka tu nasema blaza naye bado una usanii wa kizamani sana. Yaani una usanii wa zamani sana ambao mimi niliupitaga huko nikauacha nikasema hivi imepitwa na wakati, ngoja tufanye vitu vingine. Unakuja kushindana na mimi. Kwa hiyo tunakuwa na heshima na mtu ambaye aliyokuzidi. Sawa, wewe ni mkubwa wangu na kuheshimu, lakini heshimu ule mtu kwa utoto wake na akakufanya wewe kuwa fulani. Kwa sababu Diki alikuwa hajulikani tena mzee wangu. Mbembe imemtoa imemboost sasa hivi. Watu sasa hivi mnafanya naye interview kwa sababu ya Mbembe. Na hiyo Mbembe amefanya na mimi.
Kwa mchango wako ni mkubwa.
Anaachia ngoma zake zingine, mnazisikia wapi? Si anaachia kazi zingine, mnazisikia wapi?
Na watu wanadai EP imeenda.
Hiyo pia anaipiga piga kifuani, niambie ngoma ambayo unaijua wewe. Alafu mimi nikuimbie ngoma za EP yetu ambazo watu wanaziimba mtaani sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingine mtu unaropoka tu, watu wanakuona kama chichi. Sasa huyu anaongea ongea kwa sababu kwenye media watu watakuja kuangalia tu mzee wangu. Watu watakuja kuangalia, ukiongea watu watakuja kuangalia. Lakini wanakuona kama huna akili sawa. Kwa sababu kuja kujishindanisha wewe na Nyago, mimi ni mtu ambaye nimemzidi mbali sana. Yaani sana. Yaani akisikia sana sana. Kwa hiyo kuna muda mwingine tutakuwa tunaropoka alafu tunashindwa kuja kusaidiwa tena. Kwa sababu asione pale amemaliza, pale hajafika. Eti Mbembe imeenda sifikiri amefika. Kwa tusije tukachukiana bure. Mimi sinaga chuki na mtu yoyote. Ukitaka kuishi na mimi vizuri nitaishi na vizuri. Na sijawahi kuingia kwenye tukio la mtu yoyote. Mimi na vitu vyangu navyokuaga na mimi na ratiba zangu mimi. Mimi ndo msanii wa kwanza kufanya ma event hapa. Mimi ndo msanii wa kwanza kufanya hizi press conference. Mimi ndo msanii wa kwanza. Yaani vyote utakavyoviona hapa mimi ndo nimevianza. Mpaka show wamenasikia wenyewe wanaandaa show sasa mwezi wa 5. Waifanya atajikuta wako watu watano mle ndani. Na ndugu zao, si unaona hata sherehe yake alikuwa amekusanya kusanya ndugu zake kule chini. Ndio atakapojikuta tena kwenye hiyo show yenyewe. Watajikusanya, ule nani anachukua wa Otro, ule mwingine anachukua kule wako Vance juu wapi. Wanajikusanya na kuwa kwenye sherehe. Hawezi kupata watu. Alafu niulize mimi Nyago kule kwenye sherehe yangu, kwenye show yangu kulikuwa watu wakina nani? Ndio utajua sasa mimi niko na tofauti gani na wao. Kwa hiyo kikubwa mimi ningewaomba tu tuna respect, tuheshimu. Yaani kunipata mtu kama Nyago hapa Nyarugusu. Hii ni bahati wale. Yaani ni bahati. Imagine ningekuwa Kongo kule mzee wangu akina Bela wangekuwa wanashukuru Mungu kumpata mtu kama mimi. Mimi ndo nianza kufanya muziki hapa kwetu kufuatiliwa sehemu yote ule unaijua wewe. Kumbe kule kuna wasanii. Na mimi ndo msanii mmoja ambaye nina muonekano, msanii mmoja ambaye nina pesa. Yaani vyote utakavyovileta mimi ninavyo. Labda kurefuka tu, urefu ndo, labda urefu ndo amenizidi. Lakini vitu vingine vyote utakavyovileta mimi nimewazidi. Ukienda kwa wanawake ni wanawake kuwazidi. Ukienda yani vyote utakavyovienda mimi nimewazidi. Sasa sidhani kama kuna nipi la kuja uniwekee ubishi mtu kama Diki au uanze kusema mtu ananiingilia kwenye matukio yangu. Hii ni kunikosea heshima mzee wangu sana tu, kwa sababu kama kuna mchango wangu mkubwa ambao hata wasanii wake ambao alikuwa anaishi nao walishindwa kumfanyia. Kwa sasa sisi tumemsaidia na analeta mdomo. Kwa achana timiliki ya Mbembe. Akitaka tuishushe mpaka sasa hivi, akipandisha unaenda kufanya naye interview, akiongea vibaya mimi nitaishusha. Ndio atajua tuna hasira.
Labda kwa upande wako inaweza ikawaje labda kwenye kutengeneza na kurekebisha ili mradi mshikaji abaki na timiliki ya wimbo?
Mimi sina chochote cha kurekebisha na yeye. Sitaki kula kila kitu yeye. Ukifanya kazi na mtu kuna mipango ipo ya kamati zingine. Umefanya kazi hii itabaki na hii, wewe utabaki na hii. Ndio maisha yangu yalivyo mimi.
Kwa kuna mkataba fulani ambao mlikuwa mnawekeana kidogo nataka.
Mikataba yangu mimi mwenyewe naiwekaga. Ukija hivi na wamekuja hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mbona wengine wanabaki na hatimiliki za ngoma zao? Kwa nini ya kwake nibaki na hatimiliki yake? Kwa ndo nilivyo. Kwa hiyo mimi sio msanii tu tufanye tu. Yaani mimi kunitagi tu kwenye YouTube jina la Nyago. Hata wewe tukienda kuandika tu Nyago, nikitaka hichi kipindi kishuke kitashuka. Ile jina langu tu. Sasa kwa kuna wasanii wengine tushawekewa mikataba iko juu pale. Kwa sasa kama wewe unakaa tu unacheka cheka tu na sisi tunafanya tu kazi na sisi, alafu tena unaenda kulalamika lalamika, utakuja kuumia. Kuna wengine uongozi wetu ni mbaya. Kwa mpaka ngoma yake baki pale Mbembe, mimi ndo nimeitetea sana. Uongozi ulikuwa unasema tuishushe. Kwa hiyo kikubwa watu tunakuwa tunaheshimu watu, tumewasaidia. Yaani useme ni kumsaidia. Mimi mpaka wasanii wengine walikuja, kwa nini umemsaidia huyu? Alikuwa anatuvimbia. Wasanii wengine wanakuja kunilalamikia. Lakini akamwambia, tufanye muziki, mimi sina chuki na mtu. Naamini kwamba tufanye tu. Yeah. Kwa hiyo kikubwa watu tujaribu kuwa tunaheshimu mchango wa watu. Unajua mpaka tufikie hapa, mimi mwenyewe na watu wengi ambao wamenifanya mimi nikufikia hapa. Na nawaheshimu wale watu. Ndio maana mimi utanikuta akina Richkelo, akina nani, naishi nao vizuri. Sina chuki na mtu. Kwa sababu naamini Richkelo ana mchango, fulani ana mchango, mchango. Utanikuta naongeongea na yani naropoka ropoka. Tujaribu kuheshimu mtu akikusaidia. Yaani mtu akikusaidia muheshimu kwa sababu ana mchango katika safari yako. Wewe hujawahi kukuta ngoma ambayo nimefanya na Diki kwenye YouTube channel yangu. Lakini ukikuta watu ambao wana mchango kwenye channel yake nimo. Kwa hiyo kikubwa tu tunaheshimu. Yaani heshima tu ni kitu kidogo. Unajua ni mkubwa, ukiheshimu mwingine ni vizuri, haiombi vitu vingi. Leo unaanza kuja kushindana janja.
Udemu mimi udemu. Nashindana Janja Nesto. Mpaka nachekaga sana. Huyo demu unayemfikiria ni star, ni demu wa kawaida sana. Yaani sisi tunamuona kawaida sana. Yaani sio hata demu wa kutusumbua sisi dakika chache, sio akina Nyago. Demu wa kawaida tena mtoto. Mimi namuona mtoto akina Janja ndo akutumia huyu. Sasa yeye ndo anaona amepata demu. Anavimba naye kwenye pombe. Sisi watoto 2500. Anasema da ustani kazi. Kwa hiyo kikubwa mpeni taarifa, ajaribu kuheshimu watu. Kinamsaidia sana.
Kitu gani ambacho labda ungetamani kuwapa kama ushauri wasanii hapa kwetu kwa ujumla, mtu akiwa ameandaa hafla yake au event yake, show yake, vitu gani ambavyo labda ungetaka kuongea kama msaada kwao? Vipi ambavyo labda wangetakiwa wanaviheshimu au wangetakiwa labda wao wanatembelea nyanja gani ili kuhakikisha vitu vyao vinaenda vizuri na kila kitu kinapokelewa vizuri kwa mashabiki?
Kwanza sio na kurupuka kutoa tarehe. Heshimu sana tarehe unayotaka kufanya event yako. Cha pili, waheshimu watu ambao watawaalika. Cha nne, cha tatu, wajue kwamba sisi ni wasanii wa wapi, tunatakiwa tufanye promotion gani. Cha nne, wao wanaelewa kwamba mashabiki zetu ni mashabiki wa aina gani, wanataka nini na hawataki nini. Kwa hivyo vitu vinne hivyo wakivizingatia, watakuwa wanapata watu kwenye sherehe zao. Mimi naona yule mwingine nani wachekezaji wenu kina Gatuso na wasanii wengine wanaongea oh, alikosa watu tarehe 14. Sasa katika sherehe zangu ambazo zilikuwa na watu wengi, ile ilikuwa na kama sidhani inaweza kama namba 3 namba 4. Ambazo zilikuwa na watu. Lakini mimi unajua vitu nishavifanya sana. Sasa sio kila muda nichukue matukio niyo na post. Sio tena vitu matukio mimi kupost. Hivi na kaa tu busy na vitu ambavyo nimepost basi. Kwa hiyo kikubwa uje kuniweka Gatuso, uje kushindana na mimi watu wakuja kwenye sherehe yangu da. Wewe mwenyewe unatamani kuja kwenye sherehe yangu, uje kumuona Nyago. Yaani wewe ni msanii mwenzangu unatamani kuja kumuona Nyago. Alafu bado unanipigia kelele amekosa watu. Kikubwa Mungu anawasamehe. Unajua kila mtu ameumbiwa kuongea lolote analojisikia. Watu wanaongea, lakini kikubwa nitabaki kuwa tu mwenyeji kijiji. Hichi kijiji ni cha kwangu, watu wafanye nini, upande ushuke, utanikuta Nyago niko hapa. Yaani ufanye vyote unavyojua. Yaani aje nani mzee wangu, utaniacha hapa tu utanikuta hapa hapa.
Unajua miaka mitatu nyuma kuna baadhi ya watu ambao ulipambana nao sana na mpaka kufikia sasa hivi kidogo kuna kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Hivi likaje kaje tu Nyago amepambana kwa style hizi hapa ambazo tumemwona, lakini pia amefikia hatua hii hapa, ni mtu fulani ambaye ana ubora fulani, lakini pia hichi kitu kilidhihirishwa bado umetoa ngoma yako ya ngoma yenu nyote Kiruibi Soshi, sijui ni ngoma gani ile nimesahau title, Anatuona. Pia kuna baadhi ya verse ambazo uliziandika mle ndani na kuna watu ambao walikuwa wanaongea mambo mengi sana kutokana na zile verse kusema kwamba ndio huyu jamaa ni fighter, amepambana sana. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanashindana nao na kuna watu ambazo walikuwa washazipiga na hadi kufikia sasa hivi mshikaji kweli anadhihirisha wazi kuwa yeye ni mpambanaji. Kitu gani ambacho labda mara nyingi unakuwa unakizingatia na ambacho hata ukutane na changamoto gani, hata ukutane na mapambano gani, anakuwa anakufanya usikate tamaa?
Mimi kwanza huwaga napambana na wakati. Kitu kinahitaji wakati gani? Yaani mimi muziki wangu nikitengeneza ni wakati, nenda na wakati. Anatona ilitengenezwa kwenye kipindi cha wakati. Unajua kipindi kile ndio walikuwa kina Founder, alikuwa Founder, kina Follow alikuwa ashapotea. Follow kipindi cha Anatuona wewe mwenyewe unasikiza hakuna ngoma yoyote. Yaani Follow useme ni mtu ambaye aishaingia chaka ambacho hakielewi mpaka muda huu. Haelewi yuko chaka gani. Alikuwa kina Obi ameachia maadui. Kwa unajua mimi naangalia kama amefanya hivi. Fresh. Obi akawa anaongea sana mdomo kama mwingi, akasema fresh, ngoja sasa tufanye kitu cha kuonesha kwamba sisi ndio watu ambao tumeaminika hapa. Kwa ndo tukafanya kwa sababu wacha kimba kima vya bembe. Sasa ndo tukafanya kwa Kiswahili tuoneshe kwamba na Kiswahili chenyewe tukitaka tufanye hakuna ambaye atatuweza. Kwa ndo maana tuone tufanye na ile ni kuzirisha tu kubwa. Tunaenda yani sasa hivi sisi sio kwamba tunatafuta tena jina. Sisi tunazirisha tu kubwa yetu kwa Wabembe. Kuna nafasi zetu sasa tunataka tuzifanye ambazo na sisi itatufikia kwenye sehemu ambapo kwamba tukifika hapa tunasema yes, malengo yanaanza kutimia. Kwa hiyo sasa hivi bado tunatafuta Bembe tuzihold na itafika tu mdogo mdogo ya. Hatuna pressure kabisa.
Kuna baadhi ya wasanii ambao kwenye uimbaji wa Bembe to the World walikuwa wanapinga sana na mpaka sasa hivi kuna baadhi pia ambao tunaona bado wanarudi, na hiyo ilidhihirishwa pia baada ya ngoma ya mdogo wetu Founder TZ kwenda viral, nitatokaje, watu wote wakaamini kuwa tukihamia huku kidogo Hapa tutakuwa tumeelekea mahali fulani ambako ni pazuri. Ila Nyago alibaki tu kwenye mziki wetu ule wa Bembe to the World. Lakini pia ni kitu gani ambacho labda ungetamani kuwaambia wale ambao wanakuwa hawatulii, mara yuko huku yuko huku, kesho Bembe to the World, kesho kutwa amehamia?
Mimi nachekaga sana kuona msanii hana nafasi sahihi. Mimi hata utoke uende nani, hata usalimiana na Diamond, hata ufanye collab na Diamond. Tu nikuta mimi ndo yani Nyago ndo nimetoka kwenye reli yangu nimeenda. Kikubwa mimi ni mtu ambaye naamini ninachokifanya ni nini. Basi na naamini ndugu zangu wa Bembe. Yaani naamini kupitia ubembe wangu, yani mimi ni mbembe, naamini kupitia mimi ni mbembe basi. Wengi walitukana, mwezi mkafanya, mwezi mkatoboa bila Kiswahili na nini na nini. Tukamwambia kwa nini nafasi ambayo tumefikia, kwani hakuna Warundi anatusikia? Hakuna Warundi kabisa. Mimi ukifika kule kwa Warundi wengi wananiimbiaga kelembe, kelembe, kelembe. Sasa wenyewe waimbie kelembe, wanaimba kwa vile wanavyoelewa wao. Kwa kikubwa tusiwe tuna ile kwamba fulani kwa sababu kafanya hichi na mimi niende. Wengi mpaka kuna wasanii unajua mpaka kuna wasanii waliacha muziki kwa sababu ule dogo. Kweli mimi nakwambia. Kuna wasanii mpaka waliacha. Usiona wasanii washapungua kambini hapo. Mbona wasanii wako wengi kama Yesu alivyokuwa. Walipungua, ndio maana waliamini da. Kumbe sisi hatufanyi. Kama udogo ndo kumbe sisi hatufanyi. Ngoja tuache tu muziki. Mpaka kuna manager wa wasanii waliacha. Waliacha. Kwa kikubwa sisi ambao tuna roho ngumu, unajua mimi Nyago da. Mimi muziki ndio kila kitu kwangu. Kama naheshimika fanya kwa ndio kila kitu. Kwa napoamka naamini naamka na plani nyingine ya muziki nifanye kitu kingine. Kuna watu mpaka wanitafuta, oh huyu Zuu na mharibu na mwani wasanii, nikamwambia huyu Zuu kipindi yupo pale kwao. Wewe ulikuwa unamjua. Nilipomleta mimi ndo ukamjua Zuu. Why leo kwa sababu founder katoka kawa fulani ndo nataka kusema Zuu hapa alipo ni sehemu pabaya. Kama unaweza mchukue umfanye alivyo huyo dogo. Tuone kama atafikia pale. Mpaka sasa hivi kuna wasanii wengine wanaaminishwa kwamba nitakufanya huyu kama fulani. Sasa uwezo haupo mzee wangu. Kufika sehemu ile zile zinakuwa ni bahati tu, yani zinakuja tu. Sawa. Yeye kule alikoondokaga ni Diamond. Yuko hata kwenye nafasi ya Kayumba. Sasa hivi anatafuta mpaka nafasi ya hapa aje kuwa Nyago na kule anatafuta awe Diamond. Sasa sehemu zote mbili kashazikosa. Hata hapa akija anakuta makonta tuko hapa tumetulia. Tunamwangalia yeye dogo vipi fresh.
Akiwa na mawe.
Akienda ukawa na mambo watu wasikuzingatii. Kuna ile mtu anakuzingatia, mimi nina mashabiki. Mimi Nyago nina mashabiki. Tena nimekata. Mimi Nyago nina mashabiki. Unaelewa mzee wangu? Mimi Nyago nina mashabiki zangu. Yeye hajawa na mashabiki. Hana mashabiki kidogo. Kuna mashabiki wao ni mashabiki wa Nyago, wa mashabiki wa Diamond. Yaani ndio tulivyo. Unajua mashabiki wa Diamond wanampenda Nyago, mashabiki wa Konde Boy yani ndio nilivyo mimi. Mimi na mashabiki zangu, watu ambao wanaweza kupeleka ubishi wakapigana kwa sababu yangu hapo. Sasa kama wewe msanii hujapata kuwa na mtu ambaye anaweza kukupigania, hajakupambania nini na nini, bado sana. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakipambania sasa hivi kwenye muziki ni wewe na mashabiki, na ndio maana Alikiba anakuwa ni yule yule kwa sababu ana mashabiki zake. Ndio maana Harmonize alipotoka kaanza kujifanya kwamba yeye anamkubali sana Alikiba kwa sababu wale mashabiki wa Alikiba waje upande wake, kwa sababu alimwacha Diamond na mashabiki zake. Kwa kikubwa tukiwa tunazingatia kwamba kwenye utafutaji wa mashabiki ni kazi kubwa sana. Tunatafuta tu mashabiki. Kwa hiyo kubwa tusiamini kwamba Bembe to the world, tusikifanya Bembe to the world tufika. Tafika tu mzee wangu taratibu. Mbona tuko duniani kote? Tafika ya.
Yes. Nafikiri exclusive ya kwanza Nyago tumeifanya pale Youth Center akiwa wewe, Young Rula, KD Mnyama, Mpaka. Kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaviona na mpaka sasa hivi ukiviangalia unasema da, hapa kweli tumetoka mbali. Lakini pia ulifikia msimu fulani ambako mlifanya nyimbo nyingi sana, lakini pia watu wakawa wamewakubali. Kulijitokeza pia washikaji wengine kina Follow na wengine. Huo msimu pia ulikuwa unashindanishwa sana na Follow. Umeona kitu kama na hicho, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamkubali Follow zaidi yako na kuna wale ambao walikuwa wanakukubali zaidi yake. Hadi kufikia kipindi hichi hapa, ni msanii gani ambaye labda unaona huyu hapa kidogo at least ndo tunakaa naye kwenye game?
Bado hakuna. Kwa sasa hivi hamna. Toka atoke Follow hamna. Kweli. Kwa sababu mpaka wale mashabiki wa Follow bado wanajibizana mashabiki zangu. Ina maana bado hajapata mtu mwingine wa kushindana na mimi. Ina maana bado tu wana Follow alifanyaga hivi. Follow alifanyaga hivi. Yaani maana bado hajapata mtu mwingine wa kuhama, kwa sababu mimi nilipoanza nilikuwa na mashabiki zangu. Mashabiki wa kina Diki, kina Piboy ndio walikuwa kuja kunigombeza mimi. Wewe hujui, wewe bado kina Diki ndo anajua. Alipokuja Follow wale mashabiki wote wa kina Diki, kina Piboy, wa kina Piboy na kina Diki hawaelewagi hichi kitu. Mtu ambaye alikuja kuwachukua mashabiki zao ni Follow. Unaona? Mashabiki zao wote wakaenda kwa Follow. Unaona? Mimi kwangu wakabaki pale pale kwa sababu mimi nikutania mashabiki. Sasa hawa watu mashabiki zao walivyoenda kwa Follow, kutoka kwa Follow wanashindwa kwa sababu gani? Wakileta ubishi wa mimi na Diki, watu hawataelewa. Lakini wakileta ubishi wa mimi na Follow watu wataelewa kidogo.
Unaona? Kwa hiyo kikubwa watu wanakaa tu ni ile ubishi tu, Nyago na lakini hamna kazi yoyote ya kusema tu kwamba shindana mimi mzee wangu. Hamna kitu. Kwa sababu ukija mimi na wasanii nitakuja kumweka hapa na Janja Nesto, hataweza kubato na Janja Nesto. Hataweza. Hata kwa dakika mbili mwape perform, oya muimbe hapo nyoa wawili. Hataweza. Mziki sio bangi mzee wangu, mziki sio sigara. Mziki sio wanzu kitu utalewa tu. Ninaongea nalewa. Mziki unatakiwa madini yawepo, ufanye vitu vingi, zoezi ziwe nyingi. Sasa sidhani kama hata zoezi anafanyaga. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa kwamba ule mtu akae tena kama kisanii, lakini hayupo tena hivyo. Kwa mashabiki ndio wamebaki kumtetea msanii, lakini hayupo tena msanii. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wake, mashabiki wa kina Bibo wa kina nani wanakuwa wanajikusanya kwa follow, kwa kujipoza. Unajua muziki unaofanya kina Diki ni muziki ambao ukiwa unashabikia wale, unatakiwa tu unajipa imani kwa sababu uamini kupitia msanii wako, uamini. Yaani msanii wako anafanya ngoma ambazo wewe hivi wakina Nyago anaimba hivi, anatuletea hivi, anatuletea nini hivi. Kwa hiyo unafanya ngoja tuangalie kwa follow, kwa sababu follow muziki wake anaufanyaga ni anapitaga kwenye njia zangu. Yaani yeye ni mtu ambaye anafanya kama mimi. Yaani akisikia Nyago amefanya kitu fulani, oh, akemba vilombe chi vilombe chungi D D D D D K, ngoja mimi niingie hapa. Yaani anaangalia mimi nafanya nini? Sola ya mwana sola. Ale bosoka amona legi. Yaani anaangalia Nyago anafanya nini? Yaani anapita mlio kwa Nyago. Sasa hivi ukisikia kuna Kelembe alitoa kama ni we nini sijui ngoma gani hizi. Alikuwa na ngoma zake kama mbili hizi. Ukizisikia tunaona kama anapita kwangu tu, yani anaenda. Kwa hiyo kikubwa ni mtu ambaye kwamba yeye anapita mle anajua kama nisipoenda huku kwa Nyago sitoboi. Na ni ndo anavyokuwa msanii. Msanii ukiwa msanii mzuri, angalia kitu kinachopendwa kwa watu. Kwa hiyo kikubwa kina Diki wanataka sisi tuimba sana kwaya, ngoja tufanye tu kwenye kwaya. Hamna. Na ndio maana kwenye Mbembe alijaribu, lakini watu hawataki vile vitu. Kwa hiyo kikubwa tuseme kwamba mashabiki ndio walijigawa hivyo, lakini kwa sasa hivi sidhani kama kuna msanii ambaye anabatu. Hayupo. Kwa sababu ukija kunitajia Obi, Obi hana mashabiki. Obi hana mtu ambaye anaweza kukaa mbele akapambana akapigana kwa sababu ya Obi, hayupo. Mimi nakwambia fact ya muziki. Mimi naongeaga ukweli. Sio kama mimi nakwambia, yani naongeaga ukweli. Sema mpaka mimi bana hapa nimezidi nitakwambia hapa hamna. Mimi mwenyewe hapa ni hivi. Lakini huu nakwambia ndio ukweli wa muziki. Kizoboy ana mashabiki. Ndio sasa sana mdogo wangu Bobu anavyoongeaga, mimi sijana mashabiki. Na washikaji ambao bado wanakubali muziki wangu, lakini sijana mashabiki. Yaani ukiwa msanii ambao unaelewa bado sijana mashabiki, wewe ni msanii mzuri. Sasa yeye anajikubaliki na yeye anafikiri kwamba ana mashabiki. Na akiwa na mshabiki ni mlevi ambaye alilewa sana akasikia ile ya babo baba anaondoa nini tena, kwa sababu mlevi akisikia ile ngoma anajua anafikiria kama yeye ndo ameimbiwa vile.
Kweli.
Ndo anakuja mimi ndo shabiki wake, lakini ukimwambia kesho kesho kutwa msanii wako na akiwa na akili nzuri anakuambia mimi nakuwa namshabikia pale pale kambini Nyago. Mimi follow bana. Bana anaruka kwa P-Boy kwa sababu mashabiki wa watu watatu ndo wanaruka rukaga. Huwezi kumsikia mshabiki wangu anaruka tena naenda follow P-Boy, ah. Mshabiki wangu yuko sehemu moja Nyago. Na ukimtoa hapo anaenda kwa Dogo Zuu. Akitoka hapo yani anapita pita kwa wale wasanii wangu. Lakini ukija kumuuliza msanii sasa mashabiki wengine upande mwingine utakuta mara mimi ni wa P-Boy bana. Bado P-Boy ametoa ngoma mpya hivyo. P-Boy akiwa hajatoa ngoma, mimi ni wa follow bana. Follow ametoa ngoma mpya. Unaona? Diki akitoa, mimi ni wa Diki bana. Yaani hana sehemu kamili kwamba mimi niko sehemu fulani. Sasa mimi hata nikaa mwaka sina ngoma, mashabiki zangu wako pale mzee wangu. Waende wapi? Wanajua tu bado chuma kiko pale pale. Kwa hiyo kikubwa wakina Kizo wasanii ni wengi ambao wanafanya waelewe kwamba mimi bado sijaona mashabiki. Niendelee kutafuta mashabiki. Na msanii ambaye anatafuta mashabiki ni msanii ambaye anatumia akili sana. Waangalie mimi nilipoanza nilikuwa nafanya nini mpaka nilipofikia hapa. Mpaka hii kiburi sasa hivi naiweka mimi kwa sababu nishakuwa na watu ambao kwamba wanajua Nyago yupo. Kwa hiyo kikubwa tupambane kwenye kutafuta mashabiki. Mashabiki wapambane kuwatafuta mashabiki. Wakishapata mashabiki papo wavimbe.
Yes, turudi kwenye topic ya Diki pia. Ule wimbo wa Mbembe, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wameona mle Blaza kamebadilika nini, sauti, lakini pia idea ilikaaje kwa upande wako? Labda ulikuta project ishaandaliwa, oya weka verse hapa 1 2 3.
Yeye alikutaniwa na unajua ile unaweza kusema bana, mimi na mpango wa kufungua media yangu kama taka jina liwe kama Alobo. Alafu ndo tukakaa sisi, maana tulikuwa mimi Bobu. Nadhani Kirui crew, yeye alikuwa na crew yake. Sidhani kama na crew. Tulikuwa sisi Kirundo tukasema, mbona kama kuna kitu hapo blaza? Kwa hiyo hichi kitu tukikifanya hivi. Alexia kupiga beat, akapiga tukasema hapa ukifanya hivi itakuwa vizuri. Lakini kwenye verse yake ni engo zake zile aliandika mwenyewe. Yeah. Lakini pale kwenye chorus ndio tulikuwa tunaelekezana, hapa brother tufanye kwa sababu wote si wabembe tunataka tupate kitu bora. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekezana, lakini kwenye verse yangu mzee wangu, mwenye verse nikaja ukafanya fanya vitu yangu. Kwa hiyo kubwa naamini alitoa wazo la tufanye kitu kama ni Lembembe, sisi ndio tukasema tufanye hivi. Sababu ukiona zile backup nyingi sana sauti za Bobu ziko juu. Ukiona zisikia ni sauti za Bobu, yani Bobu ali play part kubwa sana kwenye ile ngoma. Yeah.
Yeah, tumpongeze sana pia Bob.
Mimi msanii wote wa kwangu ni kichwa.
Yoyote ambayo utaenda naye studio, ukiona nimekupa naenda na huyu studio, unapata hit. Unapata hit hapo mzee wangu kabisa.
Janja Nesto, wimbo wake hadi kufikia sasa hivi una trend kutokana na kwamba ameigia miondoko ya Vesimba, Koro, nini, kamekwenda kamerudi. Ukiwa kama CEO sasa inakuwaje hapo labda blaza? Kitu gani ambacho ungetamani kukiongea kuhusiana na watu ambao wanatoa kauli kama hizi?
Na kusema nani Janja amekopi kwa Avri. Avri ndo nani?
Vesimba.
Fanya nini? Unaona swali ambalo unakiomba unajiuliza. Mimi msanii wangu akae chini kwa sababu ya kumkopi fulani. Niambie ngoma akili ambayo tishawahi kukopi.
Sidhani, ila unakuta kuna kauli nyingi ambazo zinaongeleka hivyo tunakutana nazo.
Unajua katika kumleta mtu lazima kila mtu awe na ngo zake. Ile ni ngo ambayo Janja yuko nayo. Sema alichofananisha mle ni beat. Mpigaji wa beat ni producer mmoja. Alex ndo kapiga beat zote. Kwa kuna vinanda lazima vitafanana. Kama anafananisha vinanda sawa. Wakamuulize Alex. Lakini wote kwaje kuniuliza kwenye maneno. Sidhani kuishi inafanana na Avri wapi? Alafu tena tukitoa Avri ni msanii ambaye alikuwa na kopi sana. Nikikuwekea ngoma ambazo Avri alikuwa anaimba hapa, mimi siwezi kumruhusu msanii wangu amkopi Avri. Kwa sababu hata ile melody utaenda kukopi kwa Avri, utaikuta kuna melody nyingi za wasanii wengi waliziimba. Kwa hiyo ni wale watu ambao hawajui muziki, waache waendelee kuzungumza. Unajua mtu shabiki wa hapa wanatafutaga sababu, wanamuona sasa hivi Janja yuko kwenye mafanikio. Kwa hiyo sasa hivi nataka wamtengeneze Janja akili yake itoke kwenye reli.
Dogo wa moto akimbia
Dogo wa moto sasa hivi. Hakuna msanii sasa hivi ambaye anazungumza kuliko Janja. Hakuna ambaye anazungumziwa sasa hivi kuliko Janja, hayupo. Kwa hiyo sasa wanatafuta sasa kile kinamna udogo anataka kuja na yeye achukue tunzo na watachukua tena tunzo. Bobo alichukua mwaka jana. Huu mwaka ni wa Janja.
best new car.
Huu mwaka ni wa Janja. Simwambia mapema mwezi wa 3 nawaambia huu mwaka ni wa Janja. Bado kuna mangoma mengi hapo kapuni, nyamu ya juu. So ndio tutaona kama amekopi nani tena. Mna vingi vya kujiuliza kwa sababu ile dogo, sababu mwaka ni wa kwake. Kwa hiyo kikubwa tu watu watupe muda. Waache na hizo kauli. Wasimtoe mdogo wangu kwenye reli, hawezi kukopi mtu yeyote. Sababu Janja ameanza muziki mbele hata ya Avri. Watu hawajui tu. Janja ameanza muziki bado mtoto. Avri anakuja hapo kuja kuomba collab hapo nyumbani kwetu hapo. Dogo yuko pale. Avri anatetemeka kuniona, anatetemeka kumuona Nyago. Sasa wewe mtu ndo leo yote aje kumkopi. Wakati kipindi hicho tunamwambia fanya hichi, fanya hapa. Ndio tuje kumkopi mtu. Bado yuko kwenye machutama. Anaimba chutama tu. Tuachane hizo mada tuje tukaongea vitu vingi sana hapa. Yeah.
Asante sana Nyago, na kuna watu ambao wanakukubali kama icon wa mziki kwa hapa kwetu. Umeinspire watu wengi sana, umeinspire wasanii wengi
Mimi nadhani wasanii wengi labda ukimtoa P-Boy kwa sababu hadi Diki naye ameingia kwenye mkondo kabisa.
Bembe tuzeo.
Mtoe P-Boy. Lakini mpaka hadi Diki kashaingia kwenye mkondo.
Yes, lakini pia unafikiri labda ule ushindani ambao ulikuwepo zamani kidogo, kwa upande wangu mimi nilikuwa naamini kuwa ilikuwa inachangia kitu fulani kwenye game la hapa kwetu, ushindani wako na mdogo wetu Follow Bugatti Kapulu Matete. Pia unakuwa unajisikiaje pale ambapo unapomuona Follow ni kama vile anaelekea sehemu fulani hivi ambako sio pazuri kutokana na kauli yako? Sasa kitu gani ambacho labda unakuwa unajifunza labda akiwa kama msanii mwenzako, akiwa kama mtu fulani ambaye aliwahi kupambana na wewe pia, na kuna vitu vingi ambavyo labda mliwahi kuvijenga na nini na mkawa mnaweka hamasa kupitia mziki wa hapa kwetu?
Kwa sasa amefunga. Amefunga, ni Muislamu, tusije tukamharibia swaumu. Lakini kikubwa nitakachomwambia mdogo wangu, ajaribu kuacha pombe. Mimi naamini kwamba pombe ndio inamtoa sana kwenye reli. Anakunywa sana pombe na mashabiki zake. Yaani unakunywa vitu, yani watu wako hapo mbele. Yaani ukiwa unafanya vitu ambavyo mashabiki hawakuelewi itakushusha samari. Kwa hiyo kikubwa apunguze vitu. Akipunguza hivyo vitu atakuwa msanii mzuri, na kwa sababu kwenye swaumu hatuwezi kuongea vitu vingi, tusije tukamharibia swaumu. Tunataka ili ni kama tunamuelekeza. Kwa hiyo kikubwa ni msanii mzuri, watu wanamkubali. Kwa kikubwa ajaribu kufanya kuangalia tena Daza hapa yeye anapatia wapi. Najua mimi nijaribu kumrudisha kwenye game tukafanya ile collab mimi na yeye. Ile nilikuwa najaribu kumrudisha upinzani urudi. Lakini ulikaa tu kwa miezi miwili tena ukaondoka tena kwa sababu ya msanii hajielewi sasa. Sijui ni tatizo ni uongozi, sijui hata ambao alikuwa amesimamia zamani ndio alikuwa nguvu. Sijui sasa hivi ana uongozi ambao uko nguvu, sielewi sasa. Kwa hiyo kikubwa hata sio mimi mwenyewe napenda upinzani. Mimi upinzani ndio kazi yangu. Ila nataka nifanye upinzani na mtu ambaye anaelewa udogo naye anajua upinzani ni nini. Unajua Follow kipindi cha zamani alikuwa anafanya matukio, fanya hichi na mimi nafanya hichi. Fanya hichi, lakini alichoka. Aliona too much ile brother ile itanikuja kuniua na matukio. Kwa sababu mimi ukiamua kupinzana na mimi, una kazi kubwa sana. Sana, una kazi kubwa sana kwa sababu kila ukicha utaona na kitu kipi. Sasa je, wewe utafanya nini?
Kwa hiyo ana kazi kubwa, kwa kikubwa niliona alichoka na matukio yangu, lakini kikubwa ni utumiaji wa pombe na vitu vikali vikali havipunguza. Unajua kwamba kipindi mimi Nyago nakaa nafikiria muziki, wewe unafikiria pombe. Kipindi mimi natoa hit song, wewe unataka sio uje kuharibu ile hit song, hutoweza. Unatumia sana vitu vingi na ajaribu kupunguza watoto wengi ambao wanatembea tembea nao ndio wanamharibu. Kwa hiyo na mimi utamsaidia. Na kingine arudishe familia, kwa sababu familia na yenyewe inakuwa inamsaidia mtu sana kufika sehemu nyingine. Hilo nitamshauri hilo. Kwa hiyo kikubwa mwambie Malelo abadilike. Yeah.
Asante sana. Lakini pia kuna watu ambao wanaamini Nyago kama amefikia hatua fulani pale management yake imekaa poa, ina maana wanaamini kupitia management. Labda ungetaka washauri kitu gani kutokana na jinsi hiyo wanavyofikiria?
Mimi kikubwa kwanza ni washukuru watu ambao wako na mimi. Wakina Boy Director, akina Neli wangu, familia yangu nzima, akina Biso. Kwa kikubwa mimi naamini na management ambayo iko nguvu sana kuliko management ya mtu yote. Na management ambayo ina akili sana ya muziki kuliko, yani kwa muziki wetu wa Wabembe kuliko muziki wote. Mimi bro, watu wengi wanafanyaga hiti, utampa miezi 6 chali. Kuna kipindi hizi piskali, kuna piskali ya kina Belamili Tukaga walikuwa wa moto sana. Alikuja lakini huwezi kutukuta sisi wanakiru wetu kwa hivyo. Yaani mimi nikitoa hiti Bobu, tegemea Bobu mwezi wa 6 atatoa hiti. Tegemea Zua atatoa hiti. Kwa hiyo tulivu, yani unafikiri entertainment ya sisi iko vizuri, yani tumejipanga vizuri, crew nzima iko vizuri, kwa management yangu iko vizuri. Na nishukuru Mungu, unajua uongozi ukiwa mzuri na msanii atafanya vizuri. Kwa hiyo kubwa tuendelee kupambana, mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa tu niseme shukrani mpaka hapa nilipofikia, mpaka na vyuma hivi mzee wangu.
Kabisa, chombo milioni ngapi?
Da. Tulikuwa tuna hii ni 2,800,000. Kwa kikubwa kama tumeongea bei ya hichi tunataka na wenyewe wajaribu kununua. Lakini hatutaki kuongea mabei yetu ili watu wasiogope. Kwa kikubwa niseme tu nawapenda sana watu ambao wanaendelea kunisupport. Yeah.
Asante sana Nyago kwa kuwa nilivyokupigia simu ulidai kuwa unaingia studio, ila umejaribu kurekebisha muda wako na kumanage hili swala ili mradi tuweze kuzungumza haya pia yawafikie mashabiki ambao wanakufuatilia. Kauli ya mwisho labda kwa mashabiki wa Kiru Ibisoshi, kauli ya mwisho pia kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV na wapenzi wa muziki wa hapa kwetu kwa ujumla before tufunge kipindi chetu.
Kikubwa kuna EP nyingi nimeshiriki. Kuna EP ya Gaspar nimeshiriki, kuna ngoma yeye na mimi, waenda fuatilia wakasikilize. Video zinakuja. Kingine kikubwa video za Kiru zinakuja. Kingine kikubwa tena cha kukazia kabisa, collab bado hatujamaliza. Bado tunaendelea na collab. Sasa wewe ndio katisha zaidi. Kwa kikubwa Binjasi, hongera sana mzee wangu, kazi yako imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa naamini Gaspar naye akitoa video ngoma itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa na tunaendelea na collab. Kwa hiyo collab tunaendelea kwenye mchakato wa kufanya fanya makubwa. Kwa hiyo naamini kwamba collab bado ni nyingi, endelea kumfuatilia Nyago. Naamini nikiacha collab nitatangazia nataka niachie sasa kazi yangu mwenyewe. Kwa hiyo kubwa tuendelee kwanza hivi sasa hivi ni miezi mitatu sijaacha kazi yangu mwenyewe. Kwa hiyo kubwa watu wakae chini, mimi ni yule yule. Kikubwa mimi nataka tu kuambia watu kwamba kila kukicha Nyago nakuwa kama akili ndio imeji-update, yani imeanza upya. Kwa hiyo kikubwa tu vitu vipya. Kwa hiyo kikubwa tu wakae kila muda uendelee kufuatilia Janja Nesta, na mimi ndo msanii ambaye sasa hivi kwa wanadada wengi wanampenda Janja Nesta. Kwa hiyo kubwa waendelee kuenjoy na muziki mzuri. Mimi nawapenda na Alobo Vibe ni ya kwetu sote. Tuendelee kuenjoy. Yeah.
Asante sana kwa muda.
Asante mzee wangu.
Yes, mtazamaji wa Alobo Vibe, nafikiri umefaidi vitu vingi sana toka kwa Nyagoman. Tumegusia mada tofauti tofauti. Itakuwa sio poa ukiochi video yetu toka mwanzoni hadi kufikia muda huu hapa bila kudondosha comment yako hapo kutokana na mada husika, maana tumetisha sana. Asante sana kwa muda wako. Chao.